Job, kwani tatizo la Azam ni nini? Na kwako nadhani umekuwa ni uamuzi sahihi wa kuachana na Dabo.
Unaweza ukawa sio sahihi au ukawa sahihi. Unajua mpaka sasa hivi ndo ami, kuna siku nilihoji tuna nia ya dhati na Azam au huwa tunazungumza pale tunapoona ina favor kwa upande wetu. Nia ya dhati ni kwamba wakati Azam imecheza mchezo wake wa kwanza na APR wakiwa wameshinda 1-0, watu wote walikuwa almost watu wote walikuwa wanasema kama Azam akitolewa na APR hamna haja ya Dabo kuendelea na kazi, sio?
Ndio.
Kwa bahati nzuri au mbaya walilolifikiria likatokea, eh? Na baada ya kutokea saizi Dabo ana kazi, watu wanaanza kuuliza juu ya project ambayo Dabo walikuwa tayari inaonekana kama Azam imetulia, sio? Kwa hiyo kumbe kulikuwa na kitu ambacho on the long run walikuwa wanakiona progress ambayo Azam inapiga, eh? On the long run project, lakini kwa matokeo ya papo kwa papo, kwa maana ya kwamba the titles au kufika mbali kwenye Champions League, nayo pia bado ilikuwa katika akili yao kwamba nini wanakitaka hakieleweki. Kwa sasa I think kama watu walikuwa wanataraji kwamba Dabo afukuzwe kama angetolewa na APR, wamepoteza legitimacy ya kuanza kuhoji project ya Azam. Si kama naeleweka vizuri, eh?
Ndio.
Lakini sasa hapo hapo shida ya Azam pia inaweza isiwe kocha, inaweza isiwe Popati ambaye mara ya mwisho nakumbuka kuna shabiki mmoja alipiga simu kule, nakumbuka ni yeye, akazungumza juu ya kwamba kwa sababu hii na hii basi Popati akae pembeni na vitu vingine kama hivyo.
Ndio. Ya, ndio.
Shida kubwa ya Azam ni kwamba Azam ni timu ya familia. So there are so many people ambao wana call shot. Sio kama naeleweka. Sio mtu mmoja ambaye ana call shot ya maamuzi ya timu. Hiyo ndo shida. Kwa yoyote anaweza kaamka leo akasema hivi na kesho akasema hivi. Kwa mfano, taarifa zinaeleza kwamba baada ya mechi ya APR ya Rwanda na kutolewa, Abubakar alikuwepo na akawahakikishia wachezaji pamoja na technical bench kwamba hakuna atakayepoteza kazi yake kutokana na matokeo ya ule mchezo, sio? Akawahakikishia hivyo.
Akawahakikishia hivyo baada ya ule mchezo.
Huyo ni Abubakar sasa. Huyo ni Abubakar. Eh? Haya. Wametoka kwenye mchezo ule wamekuja kucheza mechi ya kwanza ya ligi.
Na JKT.
Wametoa sare, sio? Kwenye ligi zimebaki mechi ngapi? 29. Unfortunately baada ya hapo kocha anapoteza kazi.
Kwa hiyo story ilianzia hapo.
Kwa hiyo huwezi kusema kwamba matokeo ya JKT ndo amemuondosha Dabo. It's very obvious story imeanzia Rwanda. Umeelewa? Na kwa taarifa za uhakika ni kwamba Abubakar kazidiwa nguvu na wengine ambao ni board members pia, ambao nao ni part of the ownership.
Abu alitaka wabaki.
Na sio tu alitaka, akaizungumza mbele ya wachezaji na mwalimu. Unajua kutaka ni swala lingine na kuzungumza mbele ya mwalimu na wachezaji ni swala lingine. It's beyond, manake unawahakikishia kwamba jamani, of course tumetolewa, lakini tuna vingi zaidi kuliko hii. Azam alikuwa hawezi kuwa bingwa wa CAF, that's given.
Ndio.
Alichokuwa nakitafuta ni kucheza tu group stage, sawa, haijafanikiwa, lakini kuna vikubwa ambavyo Azam anaweza kuvipigania kuliko hiyo. Kuna ligi, kuna FA, ndo vitu ambavyo mnavitaka, ndo titles ambazo mnazitaka na ziko within your reach, sio? Kwa hiyo matokeo ya mchezo mmoja au azimio la kutaka kufika group stage lisifute malengo yenu ya ubingwa wa ligi au FA. Kwa hiyo kimsingi ni kama kutolewa au kufutika kwa ndoto yao ya kufika makundi kumeenda kutingisha swala lao la ubingwa. That's very obvious, kwa sababu akija mwalimu mwingine atakuja kuanza upya naye, labda atakwambia mchezaji simtaki huyu hivi, huyu aanze kubadilisha na role tena za wachezaji na vitu vingine kama hivyo, sawa.
Ndio.
Of which bado Dabo last season amefanya vizuri na Azam. Kwa hiyo tulikuwa tunampa upper hand au advantage ya kwamba msimu huu akafanya vizuri zaidi ya msimu Uliopita. Tunamtazamia hivyo kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo watu wanaweza kadeclare hapa, moja kati ya vitu ambavyo Dabo amevifanya kwa usahihi kabisa ndani ya Azam ni kunyosha discipline ya wachezaji.
Yeah.